Kweli. Kwingineko mtazamaji, tukielekea pwani ni kwamba gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ameelezea kughadhabishwa na baadhi ya wanasiasa katika eneo la pwani wanaoendelea kumkejeli kwamba hawezi kuliongoza taifa kama rais. Joho ameonekana kutopendezwa na hali hiyo, akisema kwamba kasumba kama hiyo inairudisha taifa nyuma. Ameelezea kutobabaishwa na chochote na kwamba ataendelea kupigania azma yake ya kuwa rais wa taifa hili. Joho pamoja na gavana wa Kilifi Amason Kingi ndio walioanzisha mchakato wa umoja wa pwani kisiasa.
Odit, naweza simama?
This is an important conversation. It saddens me that some people, even from here in our region, are telling me, they are making a mockery because we've said we want to be president. Let me tell you, so you are judging me because my crime is that I'm born in Mombasa? You're already judging me because my name is Hassan Ali Joho and not Karanja or Arab something. Am I not a Kenyan like anybody else? Am I not a Kenyan like anybody else? Don't I have my rights enshrined in our constitution that if I see and I have the ability and I have the qualifications to run for president, I should be able to do it?
You can do it.
Na wengine wanasema lazima rais wa nchi hii atoke jimbo fulani. My friend, you are living in the past. Na mambo ya ukabila hayako. Now let me tell them today. Kama ni kutembea, tutatembea. Kama ni kuongea, tutaongea. Kama ni kusema, tutasema. Kama ni kulumbana, tutalumbana. Kama ni noma, noma. Kama ni mbaya, mbaya. Tutahesabiwa katika debe la urais, my friend. Wajue hiyo.
Haya mtazamaji, toke pwani sasa. Chama cha walimu vyuo na sekondari KUPPET.